Tharaka Nithi. Ilikuwa tukuje, lakini tulikawia. Waswahili husema ati kawia ufike. Tumefika mpaka kwa sababu imeiva. Hiyo ni sababu tumefika siku ya leo, na leo tutakuwa hapa mpaka jioni, tena tutalala, kesho tutakuwa eneo hii tena. Ujumbe ambayo tunakuja naye hapa mkoa wa Mashariki zamani ni kuambia nyinyi ya kwamba kumepambauka, kumekucha, ati msafara ya ukombozi wa tatu wa Kenya umefika, na tumekuja kuomba watu wa Mashariki hapa waungane na sisi. Wiki jana tulikuwa kule chini huko Makueni, tulianza kutoka huko Mtito Andei mpaka Wote, na kule ujumbe ilikuwa ni hiyo hiyo, na watu walikuta pale Wakamba waliamua kwa kauli moja, ndio wanaingia katika gari ambayo inaelekea Kanani, hata hawabaki Misri. Sasa ndio sababu tumefika hapa, manake hapa inajulikana kama Mount Kenya East, ati Mlima Kenya, ni Mlima Kenya. Na hapa ndio najua ndio kiherehere ya ile siasa ya kutenganisha eneo hii. Sawa. Ndio sisi ni andu wa nyumba, andu wa nyumba, hadi mpaka tuungane pamoja, tuungane pamoja ndio tutaweza. Lakini mimi naona eneo hii ile maendeleo ambayo yamefanyika kidogo ni yale tulifanya na Kibaki. Hata ile mabarabara tulijengwa eneo hii sisi tulipanga na Kibaki. Mimi nikiwa niko waziri wa barabara na ujenzi, pamoja na secretary yangu akawa bwana Engineer Mongera. Sio yale ambayo wengine wanasema ni ahadi, ahadi, ahadi peke yake, lakini ya kutenda hakuna. Sasa sisi tunasema ati Wakenya ni kitu kimoja. Kama kuna maumivu inakuwa na Wakenya wote. Uchumi ukiathirika, Wakenya wote wanaumia. Hakuna duka ya Wameru, hakuna duka ya Wakikuyu, hakuna ya Wakamba, hakuna ya Wajaluo, hakuna ya Waluhya. Kama bei ni mbaya hapa, ni mbaya Kakamega, ni mbaya Machakos, ni mbaya Kisumu. Kama unga hakuna hapa, kama bei yake iko juu, iko juu hata kule mpaka huko Mandera, kila mahali. Kama bei ya sukari ni mbaya, ni mbaya kwa Wakenya wote. Elimu kama imezorota, imezorota kwa Wakenya wote. Matibabu kama iko mbaya, ni Wakenya wote. Kwa hiyo wakati imewadia Wakenya kujiangalia kama watu moja, sio kabila hii au kabila hii ingine. Maana yake kuzaliwa wewe kama Mtharaka au Meru si chaguo lako. Hiyo ni ajali ya Mwenyezi Mungu. Wakati baba yako na mama yako walikuwa nakutana, wewe ukuweko? Hukuulizwa au uliulizwa? Ujikuta tu wewe ni hapo ni Meru. Kwa hiyo sisi kama wana Kenya mpaka tuungane pamoja. Na sisi tunasema tunataka kutoa Kenya katika ligi ya nchi fukara tupeleke katika ligi nchi ambayo imeendelea zaidi. Miaka 54 Wakenya wameteseka. Msafara ya Wakenya ni kama ile ya Wanaisraeli kule walipotoka Misri, ambayo walikuwa na Na Firauni, na Musa akawaongoza katika jangwa ya Sinai miaka 40. Kuna wengine ambao walikuwa wanasema, "Oh, Musa ulitutoa sisi kule Misri, ingawaje tulikuwa tunateseka, lakini tulikuwa tunapata chakula. Tunateseka sasa, tunakufa hapa jangwani, turudishe sisi Misri." Lakini wengi walisema tunaenda, na wale walienda si walifika. Tunasema Wakenya wamehangaika kwa muda mrefu zaidi. Musa alipolala, Mungu alitoa Joshua na akamwambia Joshua, ongoza watu yangu mpeleke mpaka wapi? Sasa sisi tumejitokeza kuwa kama Joshua, na niko na Kalonzo hapa, ni Caleb. Tarehe 8 mwezi wa 8 saa alfajiri saa 10 tunaanza safari ya kuvuka mto Jordan na kuenda ng'ambo ile, na ikifika siku hiyo, kufika wa manane, tutakuwa tumepita Jeriko, tumeingia Yerusalemu. Sawa. Sasa swali ni ya kwamba nyinyi watu wa Tharaka na Nithi pande hii mko tayari kuvuka na sisi amna? Wale ambao wanaimba Jubilee ni wale wanataka kurudi Misri. Kama wanataka kurudi Misri, ingia Jubilee. Sasa kaenda Kanaani, piga NASA. Mko tayari kupiga NASA au piga Jubilee? Wangapi wako tayari kupiga NASA? Nione kwa mkono. Manake huyu Caleb huyu unajua alikuwa mjasusi. Yeye ndiye alitumwa kwanza, akaingia kule, akarudi akaleta ujumbe kusema ati kule nimekuta ile nchi iko na rutuba nyingi zaidi, mambo mengi iko kule. Kule kila vijana wote watapata kazi. Kule mtu akiwa mgonjwa atapata matibabu. Kila watoto wote ambao watazaliwa wataweza kupata elimu kuanzia darasa ya kwanza mpaka form 4 bure bila kulipa karo yoyote. Kule bei ya unga itakuwa rahisi, bei ya sukari itakuwa rahisi, bei ya maziwa itakuwa rahisi, na Wakenya watu wote mama watakuwa naishi pale watakuwa wako sawa. Hiyo ndio habari ambayo ndugu Kalonzo ametuletea sisi. Ni sababu tunaambia nyinyi, hiyo ni Kanaani tunaelekea. Sawa. Kwa hivyo sisi ujumbe wetu hapa kwa nyinyi ni kuungana na sisi pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Maona pale ndugu Kirugi Mtumukindia tayari yako ndani.
National Super Alliance presidential candidate Raila Odinga in Tharaka Nithi, courting the residents there and selling their agenda, promising a better future and a new dawn if they are elected into office in the general election. That is.